Kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia pointi tatu muhimu katika mechi ya leo. Nilizungumza toka mwanzo wa mchezo kwamba mechi itakuwa ngumu na imekuwa ngumu. Na kusema kweli tumecheza tumeshinda, lakini hatukuwa katika kile kiwango chetu ambacho tumekuwa nacho siku zote. Na hii inatokana na program nzima ya ligi jinsi inavyokwenda, kwa sababu tumerudi tu juzi juzi kushinda jana. Kwa hiyo kunakuwa na a little bit fatigue kwa wachezaji. Unakuta ndio maana unakuta pengine muscles hazitaki, mwili unakataa. Lakini all in all ni kwamba mpira ni matokeo na tunashukuru Mungu tumepata goli moja. Tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha pili, lakini ndio matokeo ya mpira. Timu ya Biashara ni timu nzuri na kama wanaweza kucheza hivi katika mechi zilizosalia, nadhani wanaweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi kuliko kukamia mechi moja tu kama hivi ambao wamecheza. Lakini niseme tu kwamba vijana wamejitahidi katika hali ambayo kusema kweli ilikuwa ni ngumu kuweza kupata matokeo.
Maswali kwa kocha.
Ni kweli kama walivyosema kulikuwa na wachezaji ambao tunao na taratibu za registration zilikuwa zikifanyika, na kama unavyojua kipindi hiki ni kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba tutumie nafasi hiyo kuongeza nguvu kwenye maeneo ambayo tuna hitilafu kidogo. Kuto kucheza ni kwamba bado taratibu za uhamisho au taratibu za kupata leseni hazijakamilika, kwa sababu usajili wa sasa hivi unategemea TMS kupitia mitandao. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia namna ya kupata, kama kuna mwingine tumepata baada ya kutangaza listi, kwa hiyo hatukuweza kumtumia, lakini naamini kwa wale ambao watakuwa katika kiwango kizuri na Jumamosi kidogo kuna siku mbili tatu tutakuwa vizuri, nadhani tutaleta ushindani mkubwa.
Maswali kwa kocha.
Game imekuwa nzuri japokuwa tumepoteza, ila nitapongeza vijana wangu, manake effort imeonekana, wameonyesha ubabe wao. Nasema tume concede goal ya kipindi, I mean, dakika za mwisho, lakini nasema ni makosa kidogo ambapo uzembe umetokea wa defense, but ni mpira huo. So tajaribu tuangalie mechi zinazokuja usoni hapa, tuangalie, maanake kutoka nichukue timu hii ndio mechi yangu ya kwanza kupoteza na sijakuwa na timu kabisa, najaribu kupanga mambo yangu. Ukiangalia leo formation pia imekuwa tofauti na vile huwa wanacheza. Najaribu mfumo uwe, maanake mfumo unatengenezwa na wachezaji. So najaribu kuangalia dirisha dogo ili kama nitaweza pata wawili watatu tuweze kuongezea nguvu katika timu.
Maswali kwa kocha.
Mbali na nyumbani. Jambo mwanzo kuna strategy ambayo lazima. Timu hauwezi kwenda 90 minutes ukafukuza. Lazima kuna dakika za kufukuza, kuna dakika za kubana. Unaona? So mimi according to wao ukiangalia hakuna mahali goalkeeper ame waste time, ni hii ya mwisho ambao amepoteza muda kutokana na nini? Ilionekana kama amegongwa, lakini yeye mwenyewe ndo anajua nini. Timu yangu hakuna siku nitasema watu wapoteze muda. Tutacheza mpaka dakika ya mwisho. Unaona? So kupoteza nasema ni makosa ndio tunalana. Wewe ukipoteza mechi moja hivi unajaribu kuangalia umepoteza kivipi. Unaona? So makosa yale nimeona mimi mwenyewe kama coach nimeona, na benchi langu la ufundi tutajaribu kuwaka kwa hizo areas ambazo tunaona kuna uzembe kidogo. Naam.
Kiukweli tulizuia sana, lakini tulikuwa target yetu tuondoke hata na point moja, lakini tuseme ni mistake kitu ambacho tumefanya jioni, wenzetu wamepata goli, lakini tutajipanga kwa michezo inayokuja.
Mnacheza mchezo wa ligi, mnaingia na target ya kuzuia. Kwa nini labda mawazo msingi yabadilisha kipindi cha pili ili muweze kutoka hata na pointi tatu kabisa?
Mfumo tulibadilisha, lakini baadaye tena ulibadilishwa. Kwa hiyo issue ni kwamba yani tuseme tu ni imetokea kwamba ni sehemu ya mchezo kwamba kosa tulilofanya wenzetu wamepata goli.
Yanga unadhani nyinyi waliwawini wapi?
Kiukweli mechi ilienda sana 50-50, ila baadaye walitulia, wakawa na ataki zaidi kwa mipira, wanapiga cross kali na ndio wakafanikiwa wakapata na goli.
Pengine labda zile rabona zilizokufanya ukose nafasi, wenzenu wametumia nafasi vizuri.
Ni sehemu ya mchezo kwa sababu mwalimu alinipa freedom kwamba nikipata mpira kuna vitu naweza nikafanya, lakini nawapongeza walinzi, walikuwa makini, ndio walifanya pia tulifeli kwa sababu tulikuwa na target kubwa zaidi, lakini walikuwa makini, walikuwa wakubali tufanye movement.
Majina yako na nafasi yako.
Mimi naitwa Joseph Kimwaga Rubasha, ni winga, ni mshambuliaji.
Asante.
Joseph.
Mpira utabiriki kwa nilivyowaona leo kwa aina ya timu waliocheza nayo, sidhani kama kwenye game ya Simba na Yanga ataenda hivyo, lakini nisiongee sana, mpira ni utabiriki kwa kifupi.
Lakini ikitokea wakaenda hivi,
Ikienda hivi inaweza ikawa tatizo kwao.
ila unatabiri nani anawezekana akapata point tatu? Nani unampa nafasi kubwa sana kushinda katika mchezo huu?
Nafasi sitoi kwa yoyote kwa sababu mpira utabiriki.